Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Leo tumeikuta darsa kubwa kabisa ya kitabu ambacho kinajulikana Al-Hikam Al-Ataiya au Hikam bin Ataillah Sakandari. Kitabu hiki husomeshwa wale khususi na khususi, sababu lugha yake iko juu sana na hikma zake ziko juu sana na mipangilio yake. Hata wenyewe wakasema leo Qur'ani ikakosekana ingelifaa kusaliwa kwa hii, kwa ule ufasaha wake ulikuwako. Na Ibn Ataillah Sakandari amesomea kwa watu wakubwa kabisa. Shekhe lake mkubwa ni Sayyidi Abul Abbas al-Marsi qaddasallahu ruhahu. Sayyidi Abul Abbas al-Marsi ni katika mashekhe wakubwa sana, hata akasema law ihtajaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahdha ma adatu nafsi min almuslimin, leo mtume atajificha na mimi lahdha moja, mimi sitojihesabu ni Muislamu. Maana hamkosi mtume kabisa, yeye saa zote amuona mtume. Na yeye Sayyidi Abul Abbas al-Marsi ni katika wanafunzi wa Sayyidi Abul Hasan al-Shadhili. Sayyidi Abul Hasan al-Shadhili ni katika wanafunzi wa Sayyidi Abdul Salam bin Mashish al-Shadhili. Wote hawa ni silsila ya ilmu na mapokezi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ataillah ni katika mashekhe zake al-Imam al-Busiri mwenye Burda, na yeye ni mtu alikuwa na hikma sana. Haya maneno yake ukisoma, licha kukupa elimu, itakupa na fikra mzuri pia, kuelewa ulimwengu, kuelewa na mambo. Na kimepangwa kitabu hiki yataka sana kieleweke, na kina maneno ya undani na maneno ya busara sana. Na ndugu zetu wamesema wamekianza karibuni hiki, lakini kinacho kuanza kitabu kama hiki ni kujiingiza katika bahari kubwa sana. Hapa leo palipofikiwa, thumma qala tanawwa'at ajnas al-a'mal litanawwu'i waridat al-ahwal, zimekuwa nao mbalimbali zile jinsi za amali kwa kuwa nao mbalimbali yale waridat al-ahwal. Ametaja amali na ahwali, maanake amali zinakuwa mbalimbali kwa tofauti ya ahwali, ndio maana yake. Ahwali ni mabadiliko ambayo kwamba ya mzuki yao binadamu. Maana katika tasawufi kuna hali na makamu. Makamu ni taraki, ukipanda ukipanda utakuwa ni makamu. Ahwali ndio zile mabadiliko ambayo kwamba hukushukia, na ahwali nazo zina hatari kubwa sana. Maana unaweza kupata ahwali wewe mpaka ukasikia daraja juu, nao ni ile mambo hukujia ndani ya moyo katika kupanda kwako Mwenyezi Mungu, ukafika zile daraja kubwa za kina za mahwi, za sahwi, za fanai, za bakai, na makamati. Kula makama ina hali na kula hali ina makama, zimeambatana. Upande utaraki utaraki mpaka ufike zile daraja kubwa. Na hawali ni mabadiliko ya papo kwa papo huja, na hawali huwa ni waridati, huzikusudii, huja wenyewe. Kila ukitaraki hukujia hali maalumu, kila ukitaraki hukujia hali maalumu. Sasa tuambia tanawat zimekuwa sampuli mbalimbali, zimekuwa nao mbalimbali. Ajnasul a'mali, jinsi za amali kwa wenye kufanya, litanawwi, kwa kuwa nao waridati ahwali, mapitio ahwali. Maana zile ahwali zikipanda na zile amali hupanda, na ile amali moja yaweza kupanda. Mtu anaweza kufanya amali na huyo akafanya amali, ule kwa ile amali yake akapanda daraja juu kabisa, na ule mwingine pengine akashuka chini kabisa, kwa tofauti ya nini? Ya nia. Innamal a'malu binniyat, amali ni kwa nia. Niyatul mu'mini khairu min amalihi. Na wale watu wakubwa hupigania sana kudhibiti hali zao na kudhibiti hata pumzi zao, isitoke pumzi kabisa.
Na ahwali ziko nyingi sana. Ukisoma zile zitabu zikubwa ambao kwamba sisi zitabu zetu zikubwa ni zitatu ambao tunategemea katika tariqa Sadat al-Alawiya, wa innama al-ihya'u warisala walqutu asasu salahi al-hala. Katika kasida yangu kueleza nilieleza zitabu zenyewe, wa innama al-ihya, kwanza ni Ihya Ulumuddin ya Imam al-Ghazali, ndicho kitabu ambacho kwamba kipigania sana, tena walikihimiza sana. Sayyid al-Aidarus amekisomesha zaidi ya mara 40 akisomesha na akihimiza watu akiandike, na mjukuu Sayyid Abdul Qadir bin Sheikh al-Aidarus ametunga kukueleza istilahi za Ihya Ulumuddin. Na Ihya Ulumuddin kuna elimu ambazo kwamba hazipatikani mahala popote. Pengine utasema lakini Ihya kuna matatizo, kuna hadithi nyingine la asla laha. Hapo swala hiyo hujaelewa. La asla laha ni kwa hakuipatia isnadi, si kwa si hadithi. Hii kaida kwa hadithi, hadha alhadith la asla lahu, maana bado sijaipatia isnadi. Na si maana kuwa haina isnadi, ni maana al-Hafidh al-Iraqi mwenyewe hakuifikia isnadi. Na yeye alipo hadithi nyingi alikuwa hakufikia isnadi, kisha zikapatikana, ikatunga kitabu khasa ambao fima fata min al-ihya hadithi ambapo kwamba ambazo zimetupa katika takhrij al-ihya. Ukitaka kujua nyingine, pata kitabu cha Saidi Murtadha Zabidi Al-Husaini, utamwona yeye amekhariji hadithi zote, hadithi ni kwa riwaya kadhaa, hadithi ni kwa na Imam Ghazali, kwa sababu yeye hakushughulika na hadithi, basi jamaa ambaye alikuwa hajui hadithi. Atakuwa vipi hajui hadithi? Ndani ya Ihya Ulumuddin ziko hadithi karibu 3000 kwa wapokezi mbalimbali. Hakusema urongo katika hadithi. Imam Ghazali hakushughulika na hadithi kwa sababu alishughulishwa na kubwa zaidi kuliko hadithi. Alikuja aliona ulimwengu umeharibika kwa falsafa, umeharibika kwa mantiki, umeharibika kwa mambo ya Kiyunani. Yeye akaanza kuyangilia, akaona ile falasifa maneno yao hayana maana, akatoa kitabu chake Tahafut al-Falasifa, akatoa kitabu chake Al-Munqidh min ad-Dhalali, akayeye aitafuta ile namna ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Alisoma fiqh akawa hodari sana, maana hakuna mwenye hodari kwa fiqh bali Imam Ghazali, sababu yeye ndio alitunga vitabu vyake vitatu, ndio fiqh ya Shafi mpaka leo. Kitabu cha kwanza ni Al-Basit. Al-Basit alikunjua yote, akakiona kikubwa akatunga Al-Wasit, akiona ni kikubwa akatunga Al-Wajiz. Al-Imam Rafi alipokuwa ni kikubwa akatunga Muharrar. Imam Nawawi alipokuwa ni kikubwa akatunga Minhaji Talibina, ikatunga Umdatu Sadi kutoka na kitabu hicho, ikatunga Al-Ghayat wa Taqrib kutoka na kitabu hicho, mpaka vitabu vyetu vyote tusomazo zatoka hapo. Takriban ndio machimbuko ya fiqh ya Al-Imam Shafi. Basi kitabu cha Ihya Ulumuddin ni kitabu cha elimu kubwa, na Imam Ghazali alishughulika na kule. Alipomaliza kuwanyosha wale wafalasifa, akaanza kuhusisha kusoma hadithi hasa. Amekufa na yeye ni katika kuhakikisha Sahih al-Bukhari, atakahifadhi kama muhadithina. Alikufa umri mdogo, akifa miaka 55 tu. Leo alikuwa ameongezekewa na umri, angelikuwa hakuna hodari kama yeye. Maana katika masala ya elimu, masala ya falsafa, masala ya maendeleo, hakuna hodari kama Imam Ghazali. Waislamu wenyewe wamempa jina, wanamuita Hujjatul Islam. Jina lile hakujibandika yeye, amebandikwa na Waislamu. Kwa hiyo ni Hujjatul Uislamu wenyewe ndio utolewe hoja, na jina hili limekuwa ni ijmai. Ukisema Hujjatul Islam ni Ghazali. Kitabu cha pili wa Risala, Risalatul Qushayriya. Risalatul Qushayriya ndio ina hii namna kujua hizi ahwali, kujua makamati, namna taraki, namna nini, na ni kitabu ambacho kwamba kina ilmu hali ya juu. Sababu la Abdul Karim Al-Qushayri alikuwa ni mtu anaelewa na hadithi na ameshughulika. Kitabu kingine ni Qutul Qulub cha Abi Talib al-Makki. Hizi ndio kitabu zinazotegemewa katika tarika yetu. Ukiwa unataka kusoma tarika yetu kwa tangu zamani, soma vitabu kama hivyo. Na Imam al-Ghazali ndio akazikusanya zote hizi, ikabakia hii ni tarika. Kisha baada yake akaja Imam al-Haddadi Akatunga kijitabu chake kidogo An-Nasaihu Diniya, kama nasiha tu. Kitabu hiki alikitunga likionekana ajabu, kila siku alikileta kurasa mpya katika darasa. Mmoja akasema huyu huandika lini na upita lini? Akafanya usuluhifu, akapanda dirishani akamtungia, akaona kuna mikono kama sita inaandika kile kitabu ya nuru. Imam al-Haddad akamuita asubuhi, akamwambia uliona jana ukisema utadhurika mpaka mwenyewe nife, kwa sababu Nasahi Dinia ni kitabu mwenyewe kwambia hadithi kama una mushkila ikimuuliza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi umesema wewe. Mimi nikawahi kwa Amr Sharif Haddad ukifanya takhriji hadithi zake nikakipeleka kule, lakini jamaa hawakushughulika nacho, wamekitupa basi wasalam. Basi amali tatanawai kwa kutanawai ahwal, na ahwali huja kwa kupata salik, salik mwenye kufuata, na ule salik hahitaji musalik, Sheikh al-Wasil mwenye kumpeleka. Ukenda peke yako hufiki mpaka upelekwe, na uende kwa shekhe. Antakuna baina dai shekhi kalmayit baina dai alghasil, uwe mbele shekhe lako ni kama maiti mbele mwenye kumuosha. Maiti hataradhili, unaniuma hapa hapo, usipashike kwa nguvu, usigeuze hivyo. Madamu ni maiti, utageuzwa, utasimamishwa, utalazwa, basi na yeye ustahimili. Na mashekhe wengine ni mashekhe ambao kwamba wako wazi, na mashekhe wengine ni mashekhe ambao kwamba wana malamatia. Waweza kufanya jambo kujaribu tu, wafaa hufai wewe, na ukifeli kuisha. Na majaribio huja kwa namna usiyojua kwa ni majaribio, na watu hujaribiwa sana wakafika. Kule kwetu Lamu alikuwa Said Muhammad Adnan Al-Ahdal, alikuwa shekhe mkubwa sana, al-arif billah. Alipokisoma kwa mwenye Badawie alikuwa na mahala pake maalum, akija hukaa tu. Sasa kabla ya kuja mwenye, watu fanya fujo, watoto, huyu huzungumza na huyu, huyu piga kelele, huyu amka, huyu. Mwenye Badawie akija humtukana yeye tu, wewe Muhammad, fujo lote ni wewe, wewe. Na yeye maskini amekaa kimya. Jamaa akasema ngoja tumtilie maji pale mahala kaya hapo huko, wale watoto wa fujo wakaenda kumtilia maji hasa. Akija likaa juu ya maji, akija wewe akatukana mwenye Badawie, watu mpaka sikitika, huyu maskini hafanyi chochote. Mwenye Badawie akamwambia huyu ndiye atakayekupata, yeye ndiye atakayekupata. Nyote mwasoma, lakini atakayekupata na atakayekuwa mtu mkubwa. Baada ya kufa Sayyid Ahmad Badawi, kwa hiyo ndio shekhe wa Lamu mzima, hakuna mfano wake, kwa sababu ya adabu, kama adabu ya Sayyid Al-Habib Ali bin Abdullah bin Shihab, ambao juzi kulikuwa kuna hauli yake tukaeleza. Huyu alipokwenda kwa shekhe lake, shekhe lake alimwambia, wewe kazi yako kupika kahawa tu. Yeye kazi yake kupika kahawa, watu soma, yeye kahawa, kingia mgeni kahawa, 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 kahawa. Wale wanafunzi kuna wanafunzi wale wakurufunzi wale wakupenda kuingilia watu. Wewe utapika kahawa mpaka lini? Umetoka kwenu kusoma, husomeshi, utabakia wewe umekuwa kama kahajari misiali, kama jiwe la zimba la seli la zuilia maji hayendi na halinywi maji. Mpaka yale maneno yakamuathiri Al-Habib Ali, binadamu, akamwambia shekhe lake Al-Habib Abdullah bin Umar Shatiri, watu wanaambia kadha kadha kadha, kama subiri elimu utaipata. Kullain bayatalagawna minnak, wote watakuja kusoma kwako, wote watasoma kwako. Siku ya kufa kawaita wanafunzi wake, mimi naondoka, badili yangu ni huyo. Wote walishtuka, hakusoma mpikaji kahawa ile ndio kwa shekhe mkubwa. Kumbe kandia shekhe mkubwa. Ukisoma makala yake kuna mujalladi 4 za makala yake, qala radhiallahu anhu, maneno ambayo kwamba ni elimu hujapata. Mungu akampa mtoto mzuri sana aitwa Said Muhammad bin Shihab, amempa mjukuu wake, sasa ndio nuru ya Tarimu, Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Ali bin Shihab. Tarimu mzima sasa yamtegemea yeye, na utamwona saa zote mwenyewe mutabasimu na furaha. Na ukitaka some kitabu kilotungwa na Al-Habib Umar bin Ali Al-Kaf, Tuhfat Al-Ahbab, kimeelezwa manaqib ya Al-Habib Ali bin Shihab. Basi kitu kubwa wewe ni kupata mtu akupeleke. Ukaenda peke yako ni bahati nasibu, ni kama kutembea mji mgeni peke yako. Waweza kufika nyumbani, unaweza kutoka kwenda mji mwingine na huna habari. Basi la masala tarika, upate mtu akueleze.
Andoshe. Kuna zitu zinaitwa ruuna, zinakuja zinakushawishi, na ukizifuata zile ndio kwa tabia zako mbaya, ndio kwa hueleweki. Utaona mtu aishi haeleweki, pengine sio haeleweki, yeye mwenyewe hajielewi ni nani, hajui kufanya nini, hajui huudhi, hajui. Na hii ndio kitu kikubwa sana. Kwanza mtu ni kuijua nafsi yake, kisha ni kuikontroli nafsi yako, sio ifuate hawa yako. Mimi nimechoka nitalala tu, mambo yaharibike. Mimi nina furaha nitakesha tu. Waweza kwenda na mtu amekumiga usiku saa 7 usiku, mwida ameasha taa, atoa mswahafu asome kelele. Eh bwana, nataka kulala. Mbala Qur'ani ni bora kuliko usingizi. Kumbe mtu leo amepotea, ile ni haramu afanyao. Kila akisoma upata madhambi. Wakati wa kulala ni kulaliwa, wakati wa kusoma ni kusomewa. Na ni haramu kujihirisha Qur'ani ikiwa utamuudhi musalli au naim, ndio tamzafika mbia. Wa yahrumu aljahru bilquran in kana yataadha bihi musallin au naim. Kusoma Qur'ani ikiwa mtu amelala wakati wa kulala kwa sauti ni haramu, pata madhambi. Au mtu aswali atabashishika ni haramu. Leo watu kwa sababu hawana heshima, hawana adabu, utaona mtu amelala amefunga redio, sikiza nyimbo, hupiga simu kwa makelele, huzungumza hajali, hugonga milango. Maskini watu hawana akhlaq tena. Kusoma Qur'ani ni haramu, itakuwa kusikiza nyimbo ndio ni halali. Na ukimwambia kwamba Qur'ani ni bora bwana kuliko kulala, iko wakati wa kulala na wakati wa Qur'ani. Ikiwa ni wakati wa Qur'ani, mathalan tumeweka juzu hapa saa 10 usiku, tukija tutasoma tu, alolala shauri yake, akasirika furahike. Kwa nini kulala saa ile? Sio tutaondosha juzu kwa sababu yeye amelala. Au tuna darasa tusomesha saa maalumu, mtu akija kiswali akinini, waendelea tu. Maana kifanya namna hii ndio wale atapata kuvunja darasa. Tukitaka kusoma darasa atakuja funge swala, tutanyamaza darasa. Akimaliza yeye atakuja mwingine. Waweza kupangana hasa basi siku ile kutaswaliwa tangu saa 6 mpaka saa 7 kwa hakuna darasa kwa sababu wamepangana. Wakati wa darasa ni darasa. Wala mtu akwambia bwana msikiti umejengwa kwa ajili ya swala. Mwambie wewe hujui msikiti. Msikiti shina ni swala, lakini msikiti umejengwa kwa kila jambo muhimu. Kila jambo muhimu. Huyu Ibn Taymiyyah mwenyewe amesema wa fihi tajtamiu almuslimuna indahu lima ahammahum min amri dinihim wa dunyahum. Ndani ya msikiti kusanyika Waislamu kila jambo muhimu la dini na dunia. Hufunga bendera, hugawanya chakula, hufanya mambo mengi sana ya msikiti yafanywayo. Na ile wakati wa jambo, hata kama jambo la upuzi hufanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga swala akaachia mahabasha kuteza. Utaona kucheza na kuswali bora nini? Sasa ni wakati wa furaha, wacheze ndani ya msikiti. Na filhali Mtume za kwambia tokani hapo nje mcheze, ala chezeni ndani ya msikiti, ipatikane kujulikana ule uhalali wa jambo kama hili. Alikuwa hawakatazi. Sasa wale mahabasha hawakucheza muda mdogo. Sasa tunaisha sema mimi nilikisimama mpaka nikamsikitikia Mtume na nilikisimama. Pimeni wenyewe qadar jaria, kipimo cha kijakazi, alharisat sin, alharisat ala lahwi, alhadithat sin, mwenye nyaka chache apenda ustarehe asimame mpaka achoke. Mwanamke atizame michezo mpaka achoke, huwa dakika ngapi? Kwanza mwanamke hachoki kwa michezo mpaka achoke, mpaka mimi nikimchokea Mtume ndani ya msikiti, na akitaka kukataza Mtume kwamba duna kumba ni alfi, endeleeni, wala hajamazeni, kuna mtu anataka kuswali. Wakati Mtume akitoa khutba masaa mawili matatu hainuki mtu kuswali. Ile kusema sasa ni wakati wa swala. Hata safari moja na bwana, nyinyi kusoma maulidi msikitini watu hawapati kuswali. Kamba si hatusema maulidi baada ya swala. Kwanza swali magharibi kwa swala sunna kisha kusoma maulidi. Kwanza swala isha kwa swala sunna kwa swala magharibi. Sasa wewe uliochelewa, wewe ndio umekuja kufanya fujo, sio wakati wake. Uje wakati wa swala uswali na watu, lakini uje baada yake utakuharibu makosa. Basi ile ahwali huja kwa litanawi waridati alahwali. Kuna warid. Warid ni kitu kujia tu fap kikakupeleka kikakubadilisha fikra, na kikiwa kizuri min arrahmani, ikiwa ni kibaya huwa ni wasawishu shaitani. Na utajua vipi? Utakiona kile cha kama alivyoeleza Imam al-Ghazali katika Minhaj al-Abidin, kile cha Rahmani utakuwa kija cha tengeneza moja, Cha shetani utakuwa unachechefua na kupa mawazo mabaya, na yale mawazo akija mara moja usisikitike. Masahaba ya Rasulullah wakati mwingine huja mawazo hata kuyasema siwezi, mabaya kweli kweli. Mtume akamwambia wacha hiyo yapite, usiyaseme wala usiyafuate. Basi ndio hiyo ahwali huja. Kisha kwambia baada ya hikma hiyo, kwa ahwali huja kwambia al-a'malu suwarun qaima, amali ni picha tu zimesimama. Amali ni kama picha tu, ni kama kalibu ya kitu tu peke yake imesimama, haina roho, haina chochote. Amali ni kitu kimesimama, kama watakunda kitu, umeunda gari kabisa tayari shikili yake, lakini haina mashini ndani. Ile kule amali tabani gari ile, lakini haiwezi kwenda sababu haina mashini, haina betri, haina chochote. Wa ruhu, na ruhu ile amali allati ambayo kwamba huisha wujudu sirri ikhlas, kupatikana sirri ikhlas. Amali ni ile kitu tu yenyewe, shape ya kitu tu, lakini ikhlasi ndio roho ya amali. Amali kitokuwa na ikhlasi haina maana. Ndio leo akasema annasu halka illa alalimuna, watu wote wataangamia, sio wanazuoni. Walalimuna halka, na ulama wataangamia, illa alamiluna. Walamiluna halka illa almukhlisuna, na wenye kufanya amali pia wataangamia, sio kwenye ikhlasi. Walmukhlisuna ala mashiati llah, hao mukhlisina pia katika hali ya hatari. Siri ya amali ni ikhlasi. Ukifanya ukiwa na ikhlasi, amali yako ndogo huwa nyingi. Aidha mtu kaswali rakaa mbili tu akapanda daraja taraki hali ya juu. Waweza kuswali rakaa 1000 ukaadhibiwa hasa sababu yako umeswali ni ria, umeswali hazisihi, umeswali kama sema Imam Ghazali, umchukue kijakazi amekufa, umpeleke mfalme zawadi, umekuletea kijakazi huyu ni wako, yeye amekufa, mfalme atakufanya nini? Mpelekee aliyo hai, peleka amali njema. Basi kwa sababu ikhlasi ndio siri ya amali. Na ikhlasi hapa mwenye sherehe imekwambia khalifiana, kusalifiana tabia za watu. Kuna ikhlasi ya waja. Ikhlasi ya waja ni kusalimika amali zao na ria. Hakuna kitu kibaya kama ria. Ria, ana aghna sharikaini, mimi ni mkwasi zaidi wa shirika wawili. Man amila amalan ashraka fihi ghairi fahuwa li ghairi wala ubali. Ukifanya amali ukimtia mtu mwingine, mimi sina haja nao, nitamwachia ule mwingine. Na Al-Fudail alisema nini? Akamwambia al-amalu li ajli an-nas riya, kufanya kwa ajili ya watu ria. Wa tarku al-amali li ajli an-nas shirkun, na kuacha kutofanya amali kwa ajili ya watu ni shirki. Mimi nataka kwenda kuswali lakini watu watasema kwa kuswali sana, ni shirki hiyo. Naenda kaswali, watu wakuseme, kisha atazoea, ataondoka. Wewe bora maneno sikuathiri. Al-amalu li ajli an-nas riya wa tarku al-amal li ajli an-nas shirkun. Mbona huji msikitini kuswali? Nataka sana, lakini watu watanisema mbona nimekuja msikitini na siji. Madamu ni amali njema fanya, watu waseme wasikuseme. Na Al-Habib Mashhur Haddadi katika maneno yake hiko anatuambia al-ba'ith al-awwal huwa al-mu'tabar fama tara ba'da dhalika fastaghfirillah minhu. Sababu ya kwanza ndio zingatiwa. Sababu ya kuja msikitini wewe ni kuswali kwa ajili ya Mungu. Umepambana na ria, umepambana kujiona, zile astaghfirullah minhu. Sababu ya kwanza kuja msikitini ni ria. Hata ukapata ikhlasi, ile madhambi ya ria yako. Ni kama msafiri akisafiri kwa ajili ya maasia hafai kukusuru. Mimi nasafiri kwa ajili ya kufuatia maasia. Akifanya maasia ndani ya safari aweza kusuru. Katika safari hata kufanya maasia hata 100, madamu nia yako si maasia, nia yako ni jambo hata la kidunia, ni kufanya biashara tu, ni kumwangalia mgonjwa. We nia yako umetoka uenda Dar es Salaam kumtazama mgonjwa, au enda kusikiliza darasa Morogoro, lakini kumbe kule kuna maasia kungojea, uka mchana kutwa ufanya maasia, utakusuru swala. Lakini ikiwa nia yako mimi nenda kumfuatia mwanamke au nenda kulewa, lakini na darasani nitahudhuria, hufai kukusuru.
Hufai kusuru, sababu nia yako ndio izingatiwa. Kuna asafaru li ajli maasiya wal maasiyatu fi safar, tofauti kubwa. Basi ria ndio kitu kibaya sana. Na ria, kuna ria jali na ria khafi. Ria wazi onekana. Na siku hizi masikitiko makubwa, maimamu wengi sana, hata ukitaka kusema ni wote, hawajui tena kuswalisha, hawajui. Na kasirikani ndio huyo huyo. Utamwona imamu ameswalisha dhuhuri, ukaingia msikitini kwenda kutawadha tu, ukipata rakaa tatu shukuru. Wewe umevua viatu hapa, enda kutawadha tu, huipata rakaa tatu. Ama isha wewe uko ngamiani, uje kwa miguu utapata rakaa kwanza. Piga sura mrefu, hasa siku hizi kwa spika, basi huzidi. Utamwona mtu aswalisha magharibi asome wanajmi idha hawa iqtarabat saa, tangu lini magharibi kusoma masura kama hayo? Maana una raha ya spika, ile spika muonesha raha kabisa. Ama dhuhuri kutokota ndani kwa ndani, huwezi kuipata. Usetu sitawadhe, uswali bila ya udhu, maana ndio utaipata ngaraka ya kwanza. Lakini kwenda kutawadha tu na ni makosa. Adhuhuri katika sharia ni mrefu kuliko isha. Ikiwa dhuhuri ni mrefu kuliko isha, wewe ndio uswalisha kisharia. Ikiwa isha ni mrefu kuliko dhuhuri, wewe udanganya watu. Isha ni sawa sawa na alasri. Alasri ndio itakayo sawa sawa na isha. Alfajiri iwe mrefu kushinda zote, ndio swala mrefu. Magharibi iwe bahati nasibu sana, iwe fupi, siku nyingine iwe mrefu. Waleo kwamba basi Mtume katika magharibi alisoma walmursalati, alisoma, si alikuwa akisoma. Alisoma walmursalati, sio alikuwa akisoma walmursalati. Shatueleze zile lugha za hadithi. Ni kama ile hadithi ya Mtume alikusanya swala mbili katika mji bila maradhi, bila safari. Alikusanya, si alikuwa akikusanya. Ile ni ruhusa. Abdullah bin Abbas alipoulizwa kwa nini kufanya Mtume hivyo kukusanya swala mbili ndani ya mji, akasema arada la yuharrija ummatahu, atakasote makosani ummati yao. Hii ni ruhusa umepewa wewe pia. Kuna dharura ukitoswali, mathala wewe ondoka saa 9, saa 8 uenda Dar es Salaam na uko peke yako ndani ya gari, ukisimama mahali barabarani kuswali ni hatari. Basi hapa hapa mjini unaweza kuswali raka zako 8 zote, 4 ya dhuhuri, 4 ya alasiri, moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ukifika utaswali magharibi. Lakini si kaida. Unafunzi atengeneza nyumba na mafunzo siku hizi mashallah. Ukiweko mwenyewe kufanya khiana, je ukiondoka sasa tia zege na ukitokuweko wewe atakwenda kutia mchanga mtupu, simiti itachukua yeye. Waweza kuswali ya dhuhuri jamu takdimi na alasri ili upate kumsimamia ule mpaka malize, na wakati wa kumimina hauwezi kukata kati mpaka iendelee ile kazi. Hata wale mafundi wakiondoka ondoka kirudi, basi waweza kuswali jamu takdimi. Al-Imam al-Haddadi alikilisha watu Ramadhani 300 nyumbani kwake, alikiwaruhusu wake zake waswali magharibi jamu taakhiri au takdimi sana, ikiwa jamu taakhiri, ili wapate kuandaa wageni. Kwa sababu hiyo ile alifanya, si alikuwa akifanya. Sio tuweke kila siku tusali jamu takdimi, jamu takdimi kama wanaofanya mashia siku zote usali jamu takdimi hawa. Hata wako safarini. Hebu muulize Shia yote, Mtume Madina akiswali kwa wakati, alikiswali kwa jamu takdimi, na ikiswali kwa jamu takdimi majina ya nini kwa dhuhuri na alasiri? Isemkule swala moja, Mtume aliswali dhuhuri wakati wake, alasri wakati wake, magharibi wakati wake, isha wakati wake. Alikuwa hana jamu takdimi kabisa, ila kwa dharura ya safari au hilo arada la yuharija ummatahu. Wao uswali siku zote, kwa maana sisi ni musafiri. Muulize Saidina Ali karamallahu wajhahu alipokwenda Al-Kufa, alikifanya swala na swala namna gani? Lakini wamepanga wanaswali adhuhuri na alasiri pamoja, magharibi na isha pamoja, kila siku. Hakuna. Sasa kwa nini kuwekwa dhuhuri na alasiri na ikiswali pamoja? Kwa nini kuwekwa nyakati mbili?
Kwa unaona kwa swala kwenye Qur'ani ni Qur'ani vitabu.
Kwani swala tumeelezwa na Qur'ani, tumeelezwa na Mtume. Na aya gani iliweza kuanza rukuu kisha sujudu kisha katika tahiyat?
Ile aya ilieleza kwanza urukuu, kisha usujudu, kisha uketi tashahudi awali, kisha na dhuhuri raka 4 ni aya gani ilieleza? Adhuhuri raka 4, magharibi raka 3. Qur'an, swala imeelezwa na Mtume bwana. Qur'ani imehimiza swala. Na ile vipindi vitatu kutajika imetajika kwa wakati ule ndio zaidi watu wafanye ibada. Si maana kwa hakuna Mtume mwenyewe ndio alikiswali dhuhuri, akiswali asiri kwa wakati wake, akiswali magharibi. Tusibabaisheni na mawazo ya mtu wa Qur'ani imetaja. Qur'ani haikutaja. Yule mmoja alikuja kwa masahaba akamwambia, bwana mimi nitakufuata Qur'ani tu, kama utaiweza? Nitaweza. Adhuhuri raka 4 ni aya gani? Ile aya soma tusalini adhuhuri raka 4. Kimya. Akaambia hija kwa kuna kulala Mina na kuatilia jamarati ni aya gani? Zaka ukiona mbuzi 40 utoe mmoja ni aya gani? Huwezi kufuata Qur'ani mpaka ufuate Qur'ani na Sunna, na Sunna huwezi kufuata mpaka ufuate aqwali ulama, wanazuoni ndio wanaojua Sunna. Wamekwele mimi nitafuata Sunna tu na kitabu, huwezi kabisa, sababu ulama kama alivyosema Shafi, kullu ma taqulu al-umma fa huwa sharhun lis-sunna, walinalo ulama ndio walieleza Sunna, wa kullu ma taqulu sunna fa huwa sharhun lilqur'ani, na hadithi zote hueleza Qur'ani. Hapa ndio kisa maarufu tutolewacho cha Al-Habib Umar bin Abdullah al-Sheikh Abubakar bin Salim alipokwenda Saudia katika mkutano mkubwa, Waislamu tutaungana vipi? Akainuka mmoja akasema Waislamu hawezi kuungana mpaka kama kitabu na Sunna. Al-Habib Umar akauliza swali ikavunja mkutano wote, ala mafahimi man, kwa namna alofahamu nani? Tuko tayari si kufuata kitabu na Sunna kwa namna alofahamu nani? Kila mmoja kwamba mimi nimefahamu hivi, Imam Shafi amefahamu hivi, Abi Hanifa amefahamu hivi. Sasa katika ajabu, kama alisema yule mmoja, tumekatazwa sisi kufuata madhhabi mane, tumekuwa tufuata madhhabi 30,000. Sasa maana kila mwanachuoni wa Saudia una fatwa yake haifanani na mwingine, na yeye atakafuatwe. Shafi asifuatwe, lakini afuate. Utaona kwamba jambo hili halifai tu, hakuelezi dalili, hakukinaishi, kwa sababu hawana ukweli. Mngalia wa kweli, hata kama ana matatizo kama Imamu Shaukani hukwambia kuna kauli hili, Shafia wanena hili, Malikia na hivi, Hadawia wanena hivi, lakini walladhi tabayyana li, lidhihirikia mimi, walhaqu indi, kwangu mimi. Wale hawakuelezi, hukueleza lao tu, yale mengine yote hata kama ni hadithi hakuelezi, maanake tufuateni sisi tu. Basi hapo ndo nataka tujue kuna ria, tuko kama sala ria, kuna jalii na khafii. Ule mmoja alikuwa na ria sana, akaingia msikitini kuswali, wakapita watu wawili kama mashallah, huyu kule kupita msikitini utamwona asali tu, huyu mtu mkubwa sana, alivunja sala kama na nimefunga leo na nimefunga. Akavunja sala, maanake mbona vunja sala? Kama si akaondoka hakujua kwa ule mmoja naye akana watu naambia nina ria mimi leo siku ya tano hufunga, hakuna juae hata mmoja, hakujulikana hivyo. Hana ria huyo. Ule mmoja kwenda kutembelewa na mtu akamwambia, mtoto lete chakula katika sahani ya hija mwaka juzi, sitaki hija mwaka jana wala hija mwaka huu. Sijui umeelewa kwa panaria hapo. Hataka sahani ya hija mwaka juzi, hataki hija mwaka huu wala mwaka jana, maana amehiji mara tatu. Basi ndio ria. Kuna ria nyingine ndio al-khafiz. Wewe mwenyewe utajiona huna ria, na alama ya ria ni kwa jambo likiwa sampuli kadhaa huwa na nishati zaidi. Ukiswalisha utakuwa wakati mrefu zaidi. Ukiswali peke yako, Allah, wewe hujamaliza kuvaa viatu na hupiga salamu. Yeye huanza kuswali dhuhuri, wewe anza kuvaa viatu vyako na kutia soksi tu. Ukimaliza kufunga ukanda utamwona imetoka, mwisho kumaliza. Ampe kibla uangalie cha moto hapo. Atapiga sura, atapiga sura, hata watu watachoka. Ule mmoja likiswalisha mpaka jamaa kawaka humkhalifu. Swalisha kaswalisha kwa urefu akamkhalifu. Akizunguka nyuma watu wote wametoka msikitini. Siku ya pili katika kuswalisha akasoma sura al-Fatiha, baada ya Fatiha akazungukia watu, je, unaje Abasa utosha? Akauliza watu, Abasa utosha? Yes. Maana hata kusoma Abasa leo. Basi Hatari kubwa sana. Ria ni kile ambapo kwamba umetanguliza nafsi yako kuliko Mwenyezi Mungu. Ikhlasi ni kutojali watu wakuone wasikuone. Swala utakakuuliza, mbona ulama kadha kadha hutueleza amali zao, mimi nimeswali kadhaa, mimi nimetoa sadaka kadhaa. Wale hawaelezi ni ria, hueleza na wewe ufanye kama wao. Wakati mwingine lazima mtu aeleze kazi yake kwa sababu watu wafanye. Ndio pale ukasikia Imam Shafi usoma khitba 60 Ramadhani, huyu sijui ufanya nini, huyu ufanya nini, na wenyewe wakaeleza. Wao hawana ria kabisa, waeleza na sisi tujaribu kufanya kama wao. Basi ikhlas ndio kitu kubwa sana. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din hunafa. Taka ikhlas, ikhlas ndio ala lillahi dinul khalis, ile dini safi ndio Mungu. Lakini ile dini ile mtu mwingine Mungu hana haja nao. Amali ni mwili, ikhlasi ndio roho yake. Mwili ukiona roho huzikwa. Ukishakuwa mzoga ende kazikwe, ukiingia roho huwa ni binadamu. Maneno ya pili haya ndio maneno makubwa sana, na tutapitia kidogo tumalize. Akwambia idfan wujudaka, zika kupatikana kwako, fi ardhi al-khumuli, katika ardhi ya khumul. Ukitaka kuwa mtu mkubwa wewe, jizike katika ardhi ya khumul, usipende kutajika, au kwa ufupi usishutuke ukisifiwa wala ukitusiwa. Kwako si chochote kutusiwa na kusifiwa, hata ushutuke kama watu wakakutukana kweli kweli, wewe utafanya ibada yako. Ule mmoja alikiswali sana, akapita mtoto kwamba ya murai, yeye mwenye ria wewe. Baada ya swala kama alhamdulillah, mtoto mdogo peke yake amelijua jina langu, watu walijui bwana. Akafurahika kuitwa murai, una ria. Hakasirika, sababu hamfanyi mtu yeye. Usi idfan, zika wujuda akakupatikana kwako, fi ardhi al-khumul, katika ardhi ya khumul. Khumuli ni kutopendwa kutajwa, hata kama watajika watu kutaja, lakini mwenyewe hupendi kutajwa. Ishkhamila dhikri ya fata watruk jamia alladhi yazul. Sheikh Abubakar bin Salim kwamba ishi hupendi kutajika, lakini ukitajika ni bahati yako. Kuna wengine hata kama hawataki kutajika ndio watajika, hujivunja wakafanya tawadhu, wakawa hawangaliliki. Alhabib Saleh bin Ali Jamali Leili alikivaa kanzu ya Balgiji, kivaa kofia za misakara, akila chakula kikavu, mkate wa wiki mzima alikiula. Alikuwa yeye hata kama na watu akiswali alikifunga mlango asionekane, lakini alikuwa Habib Saleh alikifunga mlango watu wasimuone kuswali. Alhabshi siku afungao alikijipaka mafuta usoni, uso wake kahungara, ukamwona kama hakufunga. Akisoma Qur'ani alikifunga mlango chumbani kama afanya maasia, akasoma peke yake mpaka watu kwa hamuoni kusoma. Ma fadhalakum Abu Bakar bikathrati salatin wala siyam walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Sayyidina Abu Bakar hakuwa bora kwa aliswali sana, alifunga sana, alikuwa nacho kitu ndani ya moyo safi. Usipende kutajika, ukitajika bahati yako, lakini usighurike kwa kutajika, ndio maana yake. Mtu akikusifu uone chochote, na akikutusi usiate ibada kwa ajili watu ni nena. Umekuwa hogopa watu sasa. Ikiwa ni kosa muogope Mungu, ikiwa ni sawa mfanyie Mungu. Watu wakikusifu wakikutukana usishutuke. Ndio katika ardhi al-khumul. Fama nabata, ambacho kwamba kimemea kimeota, mimma lam yudfan, kama hakikuzikwa, kimeota kitu bila kukizika, la yatimu nataju, hakitoi matunda sawa sawa. Mahindi umeweka juu kwa juu tu, hukuyazika yatatoa matunda, lakini pengine hausimami. Ukisimama utaanguka wenyewe kwa upepo, lakini leo uzikia utakuwa na misingi. Basi na amali hivyo hivyo, toka huwa dhaifu sana. Mtu asipende kutajika, asipende kusifika. Hapa tutakoma inshallah taala katika maneno makubwa sana. Hizi hikma huhifadhiwa kipande kimoja kimoja. Kwa kihifadhi ukajua kuzungumza. Ukisoma yote haina maana. Na mna maneno mengine ni hikma sana, Kama lile mbele itakalokuja tuba ruba maasiyatin warathat inkisara khairu min ta'atin warathat istikbara. Pengine maasi aurathat ruba maasiyatin aurathat istighfara, pengine ukufanya maasia ukautavundika ni bora kuliko kufanya taa utapanda juu. Ruba maasiyatin aurathat inkisara, kwa sababu ya maasi leo ukajiona umekuwa mnyonge wewe, mimi mpaka leo kufanya mambo haya, mimi nitatubia lini? Mimi mtu mbaya sana. Ni bora zaidi kuliko taa ambayo kwamba aurathat istikbara. Mimi mashallah tulobakia kina sisi sasa, alhamdulillah, msikitini simuone mtu kama mimi. Wakati mwingine watu, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, Mtume akamwambia atakuja mtu mtamuona mtu alifuata na shetani. Mwida akaja mtu kasimama mlangoni kaangalia, kisha shika njia kaenda zake. Mtume kaambia kamuulizeni, mbona ameondoka? Ule itikadi yake katika nyote hakuna bora kuliko yeye. Akaenda kaulizwa, mbona umeondoka? Kama msikitini wote wale hawana maana, sikumuona mtu kama mimi. Ndio niko wakati wa Mtume, lakini Sayyidina Abubakari wapo, hakumuona mtu bora kuliko yeye. Na hii ndio ugonjwa upatikanao kwa watoto wa kisasa, hasa watoto wa mashekhe. Alimamu Al-Haddadi kana hakuna sumbua watu kama watoto wa mashekhe wasiosoma, atakapate cheo cha babake na yeye hana elimu ya babake, ataka keti mbele, fatiha atia yeye, atangulizwe yeye, ainukiwe, apelekewe magari, maanake babake alikuwa shekhe. Babake mwenyewe alikuwa hataki hayo, alikuwa hana habari kabisa. Yeye sasa ataka kutumia na utaona hupigania kile cheo kidogo, mmedharauliwa na hawezi kukaa nyuma yeye kabisa. Akija lazima akae mbele, babangu shekhe fulani mimi. Na mara kwa mara mmemdharau babangu, hamkumbuki fadhila, babangu ndio aliyofanya hivi, babangu ndio aliyofanya hivi. Wale ndio tubabaisha sana. Lakini akisoma naye kama babake atajua babangu amefanya yake na mimi nafanya yangu, ile babangu na saba la. Ndio utaona wale watoto wa ulama wakisoma wanakuwa na adabu nyingi sana. Kama Al-Habib Ahmad Bismeti, babake alikuwa mwanachuoni, Al-Habib Abubakar, babu yake Al-Habib Abdallah alikuwa mwanachuoni, babu yake Habib Abdurrahman alikuwa mwanachuoni, babu yake babake huyo Sayyid Muhammad bin Zain alikuwa ni mwanachuoni, Al-Habib Zain alikuwa mwanachuoni, Al-Habib Umar bin Smeti alikuwa ni mwanazuoni. Kwa sababu kibri kwa hakingi. Lakini mtoto hakusoma atataka cheo cha babake. Hapo ndio mushkili mkubwa. Na msiba wa pili, watoto wa mashekhe hawasomeshi tena. Peko maskuli, peko makazini. Yule shekhe katika kusomesha watu na kuwatia adabu na kuwafunga, lakini watoto wake hawasomi. Na kasirikani ndio huyo huyo. Hawasomi watoto wa mashekhe, na wataka cheo cha baba zao, na baba zao wamewaregeza, wamewapeleka maskuli, wamepeleka katika kufundishwa makazi, ziwandani kufundishwa kazi, lakini akija msikitini ataka keti mbele, awaheshimie, mimi mtoto wa shekhe fulani. Na ndio madrasa nyingi na dori nyingi za elimu zimevunjika kwa sababu watoto wa mashekhe wajinga. Na kwa watoto wa shekhe walikuwa ni ulama, yale mambo yangaliendelea silsila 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 kama endeleao kule Hadramuti katika baadhi ya milango, daraja 30 mababa wote ni ulama. Tunaye Al-Habib Abdul Qadir Sagafa alikufa juzi, yeye ni mwanachuoni kamili. Babake Al-Habib Ahmad mwanachuoni, babake Habib Abdurrahman mwanachuoni, utakwenda mpaka Sayyid Abdurrahman Sagafu, utakwenda mpaka kwa Mtume, wote ni maimamu ulama. Hiyo ndio raha. Hapa inshallah tutakoma kwa sababu tuna darasa nyingine madhumuni kutabaruku hapa katika darasa yetu, lakini bahari kubwa sana hizi kina Hikma bin Ataillahi yatakazielezwe zaidi kuliko hivi, lakini hapa tumetabaruku tu, ikiwa imekuwa ni sawa itokana kwa Mungu, ikiwa tumeeleza sio sawa ni sisi wenyewe ndio tumeelewa hivyo hivyo.
Haya madrasa ya darasa hii yale maelezo yenyewe katika kitabu, maelezo atayatoa Sharifu zaidi ya kitabu ambacho kisoma tunasoma. Kwa hiyo tunamshukuru Sharifu na tunamuomba atuombee zaidi na sisi tuweze kuwasikia maneno kama haya ya Ibadillah. Tutapata alafu tunajua
مع أهل القطر وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات. رب فهمنا علوما برسول الله، وحلل عنا المشكلات.